Mimi naitwa Charles Juma, najulikana kama Memba ama Mtu Saba. Tulikuwa tunaishi hapa vizuri na tulikuwa tumekataa stori ya Otuoma, lakini Otuoma akaenda akatuita Siaya. Hiyo wakati alikuwa amepewa sumu, akatuomba, bwana, nataka tufanye kazi pamoja, nataka mnisaidie tupate kiti alafu tugawane. Mimi sikukubaliana nayo, lakini chairman akakubaliana nayo, na sisi huwa hatupingi kiongozi yetu, hata nini ifanyike, huwa hatupingi kiongozi. Sasa tulikuwa tukikampeni, kila penye tunaenda wanatuambia amjui Otuoma huyo. Sasa sisi tulikuwa tunajua wanasema hivyo kisiasa, kwa mrengo ya kisiasa, kwa sababu hawataki Otuoma. Watu wa Budalangi walitukataza, watu wa Funyula walitukataza. Kumbe hao watu walikuwa wanajua huyo mtu na sisi hatujui tunaleta nani kwa kiti. Tukang'ang'ana, tukapigwa mapanga, tukakatwa mapanga, wengine wakapigwa marisasi, tukaleta uongozi Otuoma. Tukishaleta uongozi tulifurahi sana. Mimi ndio nilifurahi zaidi, nikaambia watu tuendeni Kampala tulete masuti tuwapishe gavana wetu. Hata hao masecurity wa Otuoma hao wenye hapo nao wakina Edu tuliwanunulia masuti na pesa zetu sisi, si pesa zao, tukijua tumeleta serikali, Mwenyezi Mungu ametusaidia, tutapata kitu afadhali. Sikujua tumeleta kifo yetu, sikuwahi jua ati tuko tunaleta kifo, na tuling'ang'ana venye tunaweza na tukaleta kiti. So kuna siku yenye niliambia chairman, bwana, tulileta uongozi na hatuoni kitu, ikoje, kunaendelea aje? Chairman akaniambia tutulie tu, wapange pange watu, sisi pia watatupanga. Tukatulia miezi sijui 8, tukatulia, ilikuwa si, tulimwapisha mwezi wa 8 tarehe 23, tukatulia mpaka mwezi wa 6 2023. Tukatulia, ilikuwa mpaka mwezi wa 7 tarehe 6, chairman akasema hapana, hii gari wananidai kila siku, kwa sababu ilifaa watu wanunue gari na ilikuwa ni kuchanga. Tony Onyango Bondo alisema atanunua gari na gavana akasema atachanga yeye pia milioni yake 1 na ataleta wageni wengine pia wachange pesa itoshe walipe gari. Ilikuwa ni gari wanunue cash, ikuwa ya deni. Sasa ikabidi chama anarudishe gari, aambie wenye walileta gari warudishe gari, kwa sababu gari wanampigia simu kila siku wanataka pesa ya gari, na yeye hakuenda huko kusimamia gari. Kuanzia hapo ndio shida hizi zilianza. Otuoma akaambia chairman, tuachane na maneno mingi, mimi naenda Amerika, nikirudi nataka nipate muongoja county vizuri, uongoje vijana, nikirudi tutapanga viti yetu tuone venye tutafanya. Na ilikuwa kesho yake ni Saba Saba, na ilikuwa ni cost of living, watu wamebeba masufuria kwa kichwa. Na unajua sisi hatujai pinga Raila, venye nimwambia sisi huwa hatupingi kiongozi yetu. Raila akasema Saba Saba itakuweko, maandamano ikakuwa, Hiyo siku hata sisi hatukuenda hiyo maandamano, lakini tukasikia viongozi wenye walikuwa kwa maandamano wametolewa mbio na marungu na mapanga na wanaingia kwetu huku. Kumbe ilikuwa plan ya sisi tukue kwa hiyo nini, tupigwe mapanga tukatwe katwe, wenye wanapigwa risasi wapigwe. Sasa sisi naye tunakuanga no retreat no surrender. Nikaambia papa, enda, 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 enda leta marungu, si pia tujilinde. Kidogo kidogo wamefika hapo, wanabomoa stadium, wanatuambia wanasema ati wanataka kutuona vizuri, wakahakikisha wameangusha stadium na wakujua sisi ni wakina nani, walikuwa wanasikiaga tu. Hiyo siku ndio watu wenye Otuoma alileta waliconfirm hiyo watu si mchezo. Maandamano ikafanyika kaa kidogo, maandamano nini, Otuoma kaanza kulipana sasa, wapige risasi kwa sababu sasa watu wenye alileta hawezi pigana sisi. Maskari naye wakaanza kupiga tu risasi watu, piga watu risasi, watu walikufa hapa watu 8. Kwetu hapa ilikuwa watu 3 wenye tulizika hiyo wakati. Na kijana alikuwa anasoma St. Mathias hapa, alikuwa anatoka Burumba. Kuna mwenye alikuwa carpenter hapa, alikuwa anaitwa Ford, alikuwa anatoka hapa Marachi. Kuna mwenye alikuwa anaitwa Jakogalo Fred, alikuwa anatoka hapa Marachi. Tulizika hao watu. Nikaambia chairman, kuanzia leo vitu Otuoma usiwahi niambia. Chairman baada ya kuamini ni Otuoma. Mpaka siku yenye Otuoma aliamua kusema ati hakuna venye watu watatoka huko wakuje watuvuruge hapa kwa tauni yetu, na njogoo ya shamba itawika mjini na watu waache kutuchezea. Akaamua kufanya na commissioner mwenye alikuwa anaitwa Ruto, na tulikuwa na komanda pia, akawatumia dakika mwisho hao watu kuchanuka, ikabidi tena akakazana, wakapigwa transfer. Unajua sasa yeye ni governor, anataka Kenya amesema ndio ifanyike. Sasa ikakuwa tu ni Otuoma na vita na sisi, Otuoma na vita na sisi. Raila kuleta rally hapa kwa kiwanja ilikuwa tuuawe, lakini sisi tunakuanga tayari, we are ever ready. Vurugu ilitoka hapo, mapanga zilitoka, lakini wenye mapanga na marungu ndio walikimbia. Ikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo. Sasa ikakuwa sisi tunampinga ile ya roho juu ya haki. Tunasema Otuoma naye hatutapatia kura hata nini ifanyike. Sasa ikabidi aanze kuweka kesi kwa watu. Wakashika hapa ndugu yetu alikuwa anaitwa Sea, wakacollide na huyu alikuwa anaitwa nani? Wakacollide na huyu alikuwa anaitwa nani? Huyu Nice boss Mr. Rogers. Sasa ikakuwa ni kenye tunaongea hata si plan mbaya, yeye anageuza, bora anataka Mr. Rogers amsikie, ajue anafanya kazi mzuri. Wakamtumia hivyo hivyo, wakamtumia. Sasa iko siku walikuwa wanataka kushika watu kwa sababu ya hiyo kesi yake tu. Nikamwambia leo usilale kwa nyumba, wanakuja kushika watu. Yeye naye kwa vile yule Jamwanisa alimwambia wewe lala tu kwa nyumba wakushike, ndio tutafanya kazi pamoja vizuri. Sasa vile yule Nice boss alikuwa anampeangako pesa kidogo kidogo, akajishikisha, sisi hatukujua, tukang'ang'ana, akatoka ndani. Walikuwa wanataka bondi ya 2,100,000, Na 30. Tukatoa 30,000, tukatoa 100,000, tukatoa bond ya milioni 2. Sasa kumbe sisi hatujui huyu mtu kuna venye yako. Sasa tukastukia siku ingine anaimba Otuoma two term. Sasa tuelewi. Nikamuuliza iko aje, kunaendelea aje? Ati bwana, wacha mimi wanitoleko kesi. Ati niko na kesi. Nikamwambia uko na kesi kwani ni wewe peke yako? Watu wenye wameshikwa hao mbona nisisikie wakiimba two term? Akapata hakuna venye sisi tutaimba two term. Akakuja akachochea mandugu zetu hapa, ati sisi tunaendanga na tunakula, mara anasema mara tunakula kwa Otuoma, mara sijui tunakula kwa Odilo, mara sijui tunakula kwa anaitwa nani sijui Sidai. Anachochea tu, anachochea tu, mara tunakula kwa Usia. Nikamwambia nataka tutembee na wewe tuone kama unasema kweli sisi tunakula, tuone kama tunakulanga. We pia uone na macho. Akachochea vijana na vijana wakabaki, sisi tunakulanga. Sasa vijana wenye walituamini, wenye wanajua sisi naye tunakuanga watu ya haki, ndio walibaki na sisi. Yeye akabaki nao vijana, wakaendelea kupanga uchochezi yao. President kukuja hapa, wakati tunaimbia president haikuwafurahisha. Walitaka sisi tusiimbie president, walitaka sisi tuimbe ile lugha yetu yenye tunaimbanga tu one time. Sasa sisi tukafurahisha president, au hawakuwa nayo sawa, juu walitaka hapo ndio tushikwe tupigwe marisasi. Kaka kidogo chairman akasema hatutakubali watu kuenda against venye ghetto yetu inasema. Ndugu yangu Papa Oricho, Nick Joho, chairman Ogara na watu wengine wakaenda, tukaenda, wakaenda kwa kila mlango, wanawaambia bwana, kama utaimba tu tama hapa, jua venye utakuwa unalipa nyumba, kwa sababu pia mmeishi kwa nyumba za wenyewe na huwa mzilipi kwa sababu yetu sisi. Sasa kuanzia leo tunataka muanze kugharamika, kwa sababu nyinyi mmeamua kufanya nini? Kuimba tu tamu ya Otuoma. Si mko na pesa, mlipe manyumba, mlipe manyumba juu mko na pesa. Sasa Hosea akasikia hiyo, wakampigia simu akakuja, akaambia vijana, akaambia, akaita Haruna. Haruna alikuwa amekosana na Papa, lakini Haruna alikuwa amewacha hiyo maneno. Akaita Haruna, akaambia Haruna, nataka kuenda report hiyo story ya Papa, wamweke ndani. Akaambia Yoka, nataka kuenda report hiyo story ya Papa, wamweke ndani. Akakuja akaita padiri. Ati unajua mtoto wako alikufa na unajua wenye walimuua, nataka uende uripoti hiyo kesi, ufufue hiyo kesi. Wakakaa chini wakasema, sasa kuna marafiki zangu wengine wa kambi hapa, vijana wadogo wawili yenye ni Jose na kazini yangu Ben Adinya. Ben haimbagi two term, hajui story ya two term, na huyu Jose ni watu wenye hutawahi wasikia wakisema story ya two term mahali popote. Ukikuwa mtu ya two term wanakuchukia tu. So mimi venye nilikuwa naimba president two term wakanichukia, lakini sasa hawakuwa wananielewa. Lakini sasa ni mandugu zangu, bado nilikuwa tu pamoja na wao tu. Sasa Hosea akaweka feelings, Akasema hao watoto hao wajui watu. Watoto hao wanaweza nidharau mimi. Sasa akaanza tu hivyo hivyo kimchezo, kimchezo tu. Sasa ndugu yangu Jose alikuwa ameshikwa kama alipanda lori ya ethanol yenye ilikuwa inapeleka ethanol, yeye hata kujua alikuwa anaenda Kisumu. Kufika Kisumu before ashuke, walimshikia hapo, akakuwa na kesi, pesa ikachangwa ya bond, akatoka kwa bond 300,000. Sasa siku ikafika judgment ya hiyo kesi ya Jose. Judgment sasa tukasema hey, itakuwa aje? Sikujua Jose ameenda kesi. Tulikuwa na matanga, tulikuwa tunaenda Migori kuzika baba ndugu yetu mwingine. Sasa nikapigia Jose simu akasema mimi niko Kisumu, hakuniambia kwa kesi. Niko Kisumu, mkifika mahali fulani munipigie. Tukamwambia tupatane Kamasi. Jose akakimbia Kamasi, tukapatana Kamasi. Baada niambia alikuwa na kesi. Sasa wakati simu inapigwa, Jose anasema tukifika Raburi simamisha gari dere. Namuuliza nini mbaya? Ati bwana, walikuwa wamesema faili yangu haiko bado, imepotea. Sasa sasa hii wamesema faili imepatikana nirudi. Lakini mimi naona kama watu watanifunga, watanibakisha. Nikamwambia na mbona hukusema hata tuweke maombi venye huwa tunaomba? Mbona hukusema? Kwa sababu tungeomba Mungu angesikia maombi yetu. Kwa sababu njia ya kuconvince Mungu hakuna, ni maombi tu. Maombi tu peke yake ndio inaweza convince Mungu. Sasa sisi huwa tunaongea na Mungu kwa maombi peke yake. Nikamwambia sawa. Akasema lakini mimi naenda kubaki. Nikamwambia tema hiyo mate, wacha kusema vitu ya kubaki. Sasa sisi tukienda kama tuko karibu kufika Kendu Bay, Jose anapiga simu, bwana nimebakishwa. Sikuongea, nilinyamaza tu. Sasa tukazika mzee, tukapanga venye nini Jose kenye ilifanya abakishwe, walimwambia ulisema mmoja ni mgonjwa, mbona mmekuja wote? Nyinyi wakora, mnataka kutoroka. Wakamweka ndani. Judgment ikaahirishwa ikakuwa Monday. Judgment kuwa Monday, wakafunga Jose na wakamwekea fine ya kushinda ile pesa yetu 350,000, na walikuwa wameshikwa wawili pamoja na huyo driver. Watu wa kwa kina driver na watu wenye walikuwa kwa hizo vitu walitoa hiyo 350,000 ya ule pia tukaprocess hizi karatasi zote. Sasa ikakuwa ni tunataka kurelease Jose. Hatukujua Jose alikuwa amekaa meeting, akaambia ule mtu mwenye alimshika, mwenye walicollide naye akajipeana, ati Jose pia ameshikwa ako Kisumu, inafaa mkuamie kama hapo huko, kwa sababu hakuna mtu mwingine alikuwa amejua. Na kweli wakakuamia Jose huko, wakasema uko na kesi ingine. Kwenda kutoa Jose, wakasema Jose ako na kesi ingine, lakini warden na mkubwa wa prison ya maximum prison Kodiaga akakataa, akasema muniletee evidence ya kuonyesha huyu mtu mnasema alitoroka kwa jela, anatafutwa, ako wanted.
Habari zenu nyote.
Mimi sitakubali hiyo. Sisi kuzubaa, kesho yake Tuesday through virtual wamefanya kesi. Joshua anamuuliza ni ukweli ama ni uongo? Yeye hata amini hata ajui kenye kinaendelea, akasema tu ni uongo. Kwa sababu sasa yeye wamemwambia tu kuna wakumwambia kuna case, alishtukia tu through virtual. Sisi ndo tuliambiwa ati yako na case. Sasa tulikuwa tumeshasikia wanasema wanataka kumkatalia huko. Sasa sisi tukakimbia pale tueleze tuulizeko wanamkatalia kwa nini? Kumbe Hosea alikuwa amepanga kila kitu. Anataka watu washikwe waimbe tu tamu. Wanataka watu waimbe Otuoma tu tamu. Yenye iwezekani.
Yenye iwezekani hata wenye wanaimba tutamu wote hapa Busia wanafera tu Otuoma, wanamdanganya tu. Hakuna mtu anaweza pigia Otuoma kura. Hakuna. Hata bibi yake mwenye ako naye hawezi mpigia kura kwa sababu anajua roho yake. Hakuna, ni kumdanganya tu, ni kumuibia, wanamuibia, wanamfera tu, kila mtu tu anamfera. Sasa ilibidi yeye pia ni kama alijua kitu akaamua kutumia polisi. Sasa walishika kumbe Jose. Sasa kumbe wameshapanga ati Jose ashikwe, tutatoa vurugu alafu tupigiwe marisasi hapo. Kizuri hatukukuwa Busia, tukazika tukarudi. Sasa tukajiuliza kunaendaje? Tukasema tuangalie tu venye Jose anatoka kwa bond afanye kesi. Sasa wakaona hiyo vurugu haikutoka kwa sababu tayari wakishashika mtu wetu wanavaanga maelement na magadi za mawe na mabunduki. Sasa kuna president ya vijana anaitwa Chikuze. Alikuwa ametoa title deed, ana process ndugu yetu atoke Jose atolewe kwa bond. Na tulikuwa na machungu hiyo ya Jose. Sasa tukasikia tena mwenye alikuwa anamprocesia tena makaratasi tena pia wameshika. Tukakasirika, tukasema hakuna, lazima watuambie kwa nini inaendelea. Unajua maskari wakiletwanga hapa, kila kiongozi wanamwambia Marachi lazima ufanye kitu kuhusu Marachi. Mimi mwenye nilikuwa naye hapa na sijawahi amini na sijawahi ona tangu nizaliwe Busia hapa, nikazoekea Busia hapa, sasa niko na bibi na watoto, sijawahi ona county commissioner kama mwenye niliona Mwachaunga Chaunga. Mwachaunga Chaunga alikuwa county commissioner ya haki. Ukimletea fitina anakuambia tu let evidence. Ukimpelekea sasa, unajua ukifika kama wewe ni commissioner ama commander, unapelekewanga majina, wanakuambia hawa ndio watu rough, yafaa uweko wawili ama mmoja. Yeye naye walimletea list, akasema, alisema kwa meeting, lakini akasema walikosa nini? Wanaangalia kenye walikosa, hakuna hata moja, hakuna. Si ati alikuwa anatetea ati kuna nini, kwa sababu ni mtu hatukuwahi hata ongea na yeye. Akatoka hapa kama hajafanya chochote mbaya, chochote mbaya haikuwahi fanyika Busia hapa kama Mwachaunga Chaunga ako Busia hapa. Wakaona huyu hawezi tusaidia, wakang'ang'ana, wakapige transfer, wakaleta mwenye atatumaliza, mwenye ajui kenye kinaendelea. Bora wamemfix kwa maneno, unaendea kwa hiyo. Busia hapa ukiletwa kama wewe ni askari mkubwa, unafiksiwa kwa maneno, na hiyo ndio wanataka uende nayo, na wajinga wanaenda nayo na wanaua nayo watoto wetu na mandugu zetu hapa. Vitu ikafanyika venye ilifanyika, venye tulikasirika, kumbe walikuwa wanatutafuta. Ilikuwa mimi, chairman, Papa na Nick Joho. Wakaanza na Nick Joho risasi. Kama ndio tunaongea tu, tunataka kuingia police station. Tumepata tayari wako na maelement, walikuwa wametungoja. Wameshaambiwa tutakuja, lazima tutakuja kama Chikuze ameshikwa. Kumbe walikuwa wanataka washike Chikuze to react waue watu. Na wakaifanya, wakapiga Nick Joho risasi mbili hapa kwa kichwa hapa, ilikuwa hapa. Mmoja ikampiga kama anakimbia hapa. Akaniambia, bwana, nimepigwa risasi. Nikamwambia, bwana, enda hospitali kwanza, tuitane tuongee kwanza. Tukakuja kwa stadium hapa, tulikuwa tumekaa hapa. Jamaa mwingine huyu Javid mwenye ako na hospitali hapa anaita Papa, bwana, tafadhali munisaidie, kinyozi yangu inabomolewa. Mimi sijui, mimi hata sijui. Mimi nilikaa hapo nauliza Evans, Papa ako wapi? Evans hakunisikia kwa simu. Hapo tu penye nimekaa hapo hapo penye nimeuliza Papa ako wapi, Pikipiki inapita na mtu mbio, kuangalia hivi naona ni papa, nikatoka mbio. Mbio ikanishindia hapa. Kijana mwingine akanibeba na pikipiki hapa anaitwa Evans pia. Kufika huko napata Kongo anacheka. Ati na bado mtauawa. Nikauliza Kongo, unakula damu yetu na unacheka na mtu amepigwa risasi. Na je, mtu akikufa? Sikujua papa anaenda kukufa. Nikakaa hospitali hapo venye waliingiza papa. Nikakaa hospitali hapo nikiomba Mungu wangu. Kumbe Mungu alikuwa ameshaamua papa lazima aende mahali yako. Sikujua papa kupigwa risasi, sikujua atapigwa risasi, lakini nilikuwa nauliza mwenye hayuko karibu na mimi, nauliza nani ako wapi? Nikaulizanga chairman ako wapi, wananipointia, naona chairman anasema oh. Sasa papa huyu nilikuwa nauliza juu simuoni na sikujua pia ameitwa. Nilisikia story baadaye. Papa alifika huko kumaliza kusaidia kinyozi kugeuka na mbio, walipiga hiyo risasi kwa mgongo ikatoboa lungs na ikatoboa ikapasua kifua hapa mbele. Papa akaangukia hapo, wenye alikuwa karibu wakambeba wakampeleka hospitali. Nikafuata hivyo venye ilikuwa. Sasa papa anajaribu kutibiwa huku, kuangalia papa niko naona huyu mtu ni kama amededi. Kuingizwa kwa scan, kutolewa, naona anageuka hivi anageuka hivi. Nikajua huyu anaenda kupona. Kuingizwa kukaa kidogo, wanasema damu damu damu, wanatafuta damu wanatafuta damu. Wakati wanatafuta damu, mimi kitu kanikujia haraka haraka. Rafiki yangu mwingine anajuananga na Dr. Nakaya. Kamwambia Paul, bwana iko aje? Wamepiga, kuna mmoja wetu amepigwa risasi, kumwambia ni papa. Kuna mmoja wetu amepigwa risasi, inahitajika damu. Unaweza nisaidia Nakaya, tusaidie na damu. Papa anakuanga na blood group O. Sasa akakimbia mbio, akapiga simu, akaniambia, nikampigia akaniambia nimepigia Nakaya simu ashiki, niko naenda huko, niko karibu kufika. Nikamwambia fanya fanya kwa haraka, watu wako wamejua, hakuna mwenye alikuwa anajua ninapanga hiyo. Fanya fanya kwa haraka ulete da. Kumbe alifika akapewa damu. Kupewa damu, anapigiwa simu, papa ameshakufa. Mimi nilikuwa nalia nikienda huko kwa fence, sikujua watu wamebeba mwili ya papa wamekimbia nayo town. Mimi bado niko huko, najua watu wote wenye wamekufa wako hapo ndani. Sasa naambianga madaktari wanifungulie nione papa, ni confirm kama kweli papa amekufa. Sasa kunifungulia hivi wananiambia hapana, hao watu walienda na maiti. Mimi nimebaki pale peke yangu. Sasa nashindwa walienda na maiti, walienda naye aje? Sasa mimi pia nikaanza kukuja nichukue maiti nirudishe mochari. Kufika tu hapo nini, kama niko karibu kufika Crisco, naona papa analetwa. Sasa nauliza wenye wanavuta troli walikuwa watu nne na ndugu yake. Sasa sikujua kama ni papa. Nikauliza, Evaso, na huyo ni nani? Akaniambia huyu ni papa. Sasa ndio nikarudi na papa hivi. Kafika na papa pale. Ikakuwa ni huzuni kubwa. Nikaambia anko ya papa, piga simu. Ambia watu wapige simu tumpeleke St. Francis. Hatutakaa na mwili hapa mpaka usiku. Sayo gari ya St. Francis ikakuja ikachukua ule mwenye alikuwa amebaki huko, maskari ndo alikuwa amekatalia. Akakuja nayo akachukua pia papa. Papa ako mochari kwa sababu ya mandugu zetu kutusaliti for no reason. Hata sielewi na nisijui ni kwa nini. Kwa sababu mimi nani nilisema mtu wako uhuru kusupport mwenye anataka. Sikujua najichimbia kaburi na nachimbia papa kaburi na mandugu zangu wengine. Sheria ya ghetto, Najuanga, lakini sikujua mandugu zangu watatusaliti. Nilisikianga tu kwa mababa zetu na mababu zetu tu walikuwa wanasalitiwanga tu hapa Marachi na wanauawa. Mimi kila kitu yangu ni ya Marachi hapa. Mimi kila kitu ni ya Busia tu Marachi hapa. Kuna wakati kuna penye najua babu yangu, baba yangu. Kumbe hao pia kuna watu walikuwa wanawasalitingi hapa. Lakini hao naye wakati hao ulikuwa ukisaliti mtu wanakuua papo hapo. Ukweli ya Mungu ni mimi naye nimepoteza kuliko mtu yeyote hapa. Huyo ndio jeshi nilikuwa nayo. Ndio mtu ya vita nilikuwa nayo standby na nilikuwa steady na yeye. Nilikuwa nikikosana na yeye napige marungu mingi sana, pige viboko mingi sana. Na mimi ndio mtu hakuwahi pinga. Hakuwahi nipinga kwa watu wote, vijana walikuwa wananipinganga hapo, wanabishana, wananipoint, wananionyesha mkono. Yeye hakuwahi. Yeye nikisema kitu ananiita baba wale umesema ni sawa. Lakini alikuwa ananiambianga yeye na chairman, hii vitu yenye tumewacha hii itaenda kutuua hapa. Sikujua alikuwa serious. Sijui nitapata mwenye nguvu kama papa wapi. Sijui nitaanzia wapi. Sijui itakuwaje. Na huyo ndo mtu nilimtrain tangu udogo nikijua huyu siku moja atakuwa kama mimi, kwa sababu mimi naye hakuna mtu aliwahi nidunda tangu utoto wangu. Papa alikuja akakuwa mdeadly. Papa alikuja akakuwa mwenye nguvu zaidi. Mimi sikusoma, lakini Kiingereza naweza ongea kwa sababu ni lugha tu kama Kiluhya, Kijaluo, Kikuyu. All I can say is that my backbone has been removed. Lakini kabla power iishe, kwa sababu huwa inaisha, ya lazima huwa inaisha. Hata nikikufa saa hii power itaisha, alafu pia utafanyiwa tu vile vile. Usidhani ati kama utakuwa na pesa itakuwa power. Si wenye wako na pesa huwa wanauawa. Na power ikiisha, juu lazima ishe tu, lazima ishe, lazima ishe. Si unaona kingdom ya British, wenye walikuwa kwa power ndio wenye tena wamerudi wamechukua power yao. Wenye walikuwa kwa power, power ilikuwa ya Edward, King Edward, kwa sababu ya umalaya yake na ujinga, King Edward